Mara nyingi barabara zinapojengwa zimekuwa ni chanzo cha ajali. Badala ya kufurahi kwa kuwa na barabara nzuri, barabara imekuwa ni chanzo cha kupeleka vilio miongoni mwa Watanzania na hata majirani na watu wengine wanaopita kwenye barabara zetu. Niwaombe sana, tuna jukumu kubwa la kuzitumia barabara hii kulingana na sheria ya barabara inavyozungumza. Madereva wanapoendesha barabarani wajue wamebeba watu. Na niviombe tena kwa mara nyingine, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vizingatie sheria na kusimamia maadili ya udereva na vyombo vya moto pote nchini ili kupunguza vilio vya watu vinavyowapata Watanzania kutokana na ajali. Inasikitisha unapotengeneza barabara na saa nyingine ndipo panakuwa kila mahali sasa ni kuomba matuta. Wakati yalipokuwepo matuta ya makorongo tuliomba lami. Ukitengeneza lami wanaomba matuta. Lakini haya yote yanatokana na sisi wenyewe wote kwa ujumla wetu kutokusimamia vizuri sheria za barabarani. Wapo madereva ambao kwa makusudi au kwa ulevi wanaendesha magari yao katika hali ambayo si ya usalama. Lakini tupo na sisi wananchi ambao kwa makusudi hata alama za barabarani tunazitoa. Unakuta kuna mahali panaonyesha hapa kuna daraja, alama ile inakatwa. Unakuta kuna mahali panaonyesha kwamba hapa kuna watoto wanapita, ile alama la bomba lile linatolewa, linakwenda kutengenezea tera ya ng'ombe, linakwenda kutengenezea vyoo au kitu kingine kule. Madhara yake ni makubwa. Lakini hebu niwaulize ndugu zangu wa Tanzania, mtu anakuja hapa Bicha aanze hayo mabomba ya alama za barabarani, mwenye yupo, mtendaji wa kata yupo, diwani yupo, sijui na nani halmashauri ya kijiji wapo, mchungaji yupo, shehe yupo, waumini wapo, waganga wa kienyeji wapo. Mtu anachukua, anakata, anaondoka. Ni lazima tujiulize kwamba kuna mahali sisi wa Tanzania tunakosea.